Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Naweza kusema kwamba mambo yamekuwa ni moto kweli kweli, na leo nataka nizungumzie issue ambayo imehappen bwana hivi karibuni tu kuhusiana na situation nzima ya kucopy na kupaste. Ni kwamba bwana, kwa kawaida uwaga watu wanaonaga sana kwamba watu wengi sana uwaga wanadai kwamba Diamond ndio uwaga anakopiwa, lakini kwa round hii hapa ni kwamba watu wamekuwa wakikusanya detail za baadhi ya vitu ambavyo Diamond ameonekana sasa akiwa kama vile amekopi kwa Harmonize. Yani Harmonize ametangulia kufanya hivi vitu and then Diamond akafuata. Basi huko mitandaoni ni kwamba watu wanasema kwamba Diamond sasa amefikia hatua ya kumkopi Harmonize. So nataka nikuelezee hapa kwamba what's popping, what's going on ni kitu ambacho kimehappen tokea siku ya jana, ambapo katika party ya Romy Jons ilikuwa siku ya Ijumaa pale Element Masaki, Dar es Salaam, ambapo tulikuwa tumemwona Diamond bwana ameingia na ile ski mask, yani ni ile mask ya full mask ya uso mzima, ilikuwa imebakisha mdomo na macho. Sasa hii mask bwana ni kwamba alishaanza kuvaa Harmonize tokea atoe ngoma yake ya Sandakalawe, na ile mask alivaa Harmonize kama fashion, na pia vile vile ni kwamba alivaa mask hiyo katika wimbo takriban wimbo mzima, akaja kuivua mwishoni kabisa mwa wimbo ule wa Sandakalawe, nazungumzia official video. So ukiachana hilo sasa ni kwamba na pia vile vile tumemwona Harmonize alikuwa ameshaanza kupiga picha na hiyo maski kwa muda mrefu sana. Sasa Diamond kuvaa siku ya Ijumaa na kudai kwamba ni designer wake amemdesign kutokea South Africa, watu wamemkandia na kudai kwamba bwana hii kitu amekopi kwa Harmonize. Lakini ukiachana hilo pia vile vile ni kwamba Diamond ameonekana pia akiwa amevaa nguo fulani hivi ambazo walikuwa kule Morogoro siku ya tamasha la Waukae Festival, lakini pia vile vile zile nguo ambazo alizokuwa amezivaa za orange, pullover ya orange pamoja na mzula wa orange, the same thing applies pia alishawahi kuvaa pia Harmonize katika interview ambayo alifanyaga kitambo sana pale Clouds Media Group. Ukiachana hilo ni kwamba Harmonize bwana amenunua baiskeli mbili ambazo anazimiliki pale nyumbani kwake, na aina ya zile baiskeli tumeziona pia ndio hizo hiyo ambayo Diamond naye ameamua kwamba atumie baiskeli kwenda katika party ile ile tena ya Romy Jons. Kwa hiyo watu wakasema kwamba the same thing tena amecopy tena swag kutoka kwa Harmonize. Na hii issue ameizungumzia mpaka Karima Story, amesema kwamba yani ka copy and paste 100%. Yani sasa hivi Harmonize asifanye kitu ataigwa. Teacher Konde juzi kajipostia zake baiskeli, maharamia wakapata idea ya kutumia baiskeli kuingia club. So hicho ndio kitu ambacho ameandika Karima Story. Ukiachana hilo sasa ni kwamba baada ya Kari kuonekana kama vile anamkandia Diamond, ni kwamba mmoja kati ya watu ambao wako karibu sana na familia ya Wasafi kwa ujumla, huyu hapa ni choreographer na dancer wa Wasafi, huyu hapa si mwingine bali ni MOZE IYOBO. MOZE IYOBO bwana ameposti video akiwa ameposti picha akiwa amevaa mask, yani yeye mwenyewe akiwa amevaa mask nyeusi kama ile ya Harmonize. Akaposti ni kipande cha video ambayo kinapatikana katika ile ni kipande cha picha ambacho cha video ambacho kinapatikana katika ile video ya Diamond Platnumz ambayo inakwenda kwa jina la Baba Lao, ambapo ilifanyika kabla ya Harmonize kuvaa ile mask. Sasa Moze akaandika kwamba nina vocha ya 10,000 kwa mtu ambaye ataweza kuniambia hii ilikuwa ni video ya wimbo gani na ilitoka mwaka gani. So hicho ndo kitu hapa alichokuwa anataka kufanya hapa MOZE IYOBO ni kwamba anataka tu kuprove kwamba issue ya maski kama ni kuiga basi yeye ndo kaigwa na sio kwamba Diamond kamuiga Harmonize. So hicho ndo kitu ambacho Moze hapa alikuwa anajaribu kukiweka sawa. Ukiachana na hilo pia vile vile ni kwamba kuna hii issue ya Diamond kuvaa maski sasa imekuwa ni mlolongo mrefu, yani inaweza nikakuvuruga kweli kweli, maana kuna baadhi ya media tofauti tofauti kama hii hapa inaitwa Mpasho News wameandika huko katika media yao, na pia vile vile kuna blog ambayo hii ni blog ya mtu ambaye anakwenda kwa jina la Queen Salim Lifestyle Reporter, ameandika kwamba Kanye who Diamond arrives at the event in a bicycle and full face mask. Ameandika hivyo afu akaandika kwamba pale kwamba American rapper Kanye West has made full face mask in his new style. Diamond Platnumz is giving us a Kanye West vibe. The Tanzanian star stepped out in a black mask at his brother invited only birthday party in Dar es Salaam. Yani hapa kitu ambacho kimeandikwa ni kwamba bwana star wa kutokea Tanzania Diamond Platnumz ameingia katika party akiwa amevaa maski, full face mask katika party ya ndugu yake ambayo imefanyika jijini Dar es Salaam akiwa amevaa style ya Kanye West. So tunafahamu kabisa kwamba Kanye West bwana ana album ambayo inakwenda kwa jina la Donda, na albamu hiyo bwana ni kwamba wakati ameenda kufanya listening party alikuwa amevaa full face mask, na hiyo ndo style ambayo ina trend sasa hivi, na ndio Diamond naye pia ameonekana akiwa amevaa hivyo. So Diamond kuvaa hii full face mask ni kama vile amezua gumzo huko mitandaoni, katika media tofauti tofauti nje ya Afrika Mashariki. Lakini ukiachana na hiyo basi nataka pia nizungumzie hilo hilo swala hilo hilo la kukopi na kupesti. Ni kwamba ukiachana hivyo vitu viwili vitatu hapo ambavyo vimehappen ni kwamba media ni nyingi sana zimezungumzia hiyo issue. Kuna mtu hii media ikaendelea hapa kuandika kwamba unlike his usual outrage, the star arrived in a bicycle probably to shock the attendants as he is used to arrive in his newly bought Cadillac Escalade. So hicho ndio kitu ambacho wameandika kwamba ni kwamba Diamond ukiachana tu na kuvaa maski kama Kanye West, ni kwamba ameingia katika hiyo party pia akiwa ndani kwenye baiskeli kwa ajili tu ya kushtua watu ambao walishamzoea akiwa anaingia katika gari zake mpya kabisa kama zile za Cadillac Escalade. So hiyo ndo issue ambayo watu wamekuwa wakizungumzia huko mitandaoni. Sasa basi ukiachana na hiyo basi, baada ya Moze kumtetea Diamond na watu kumkandia Diamond kwamba amekopi kila kitu, amekopi kuanzia mavazi, amekopi maski, style ya kuvaa maski, na pia vile vile amekopi kuendesha baiskeli kama the way Harmonize alivyofanya. Hivyo vitu ni vyote vitatu Harmonize ndi kama vile alikuwa ametangulia kuvifanya. Sasa kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao katika comment section kuhusiana na hizo issue au hizo accusation ambazo watu wamekuwa kama vile wakimuandama Diamond kwamba siku hizi amefikia hatua kama vile anamkopi au anafanya vitu ambavyo tayari Harmonize ameshavifanya. Huyu hapa anaitwa Jack Mnyamwezi amesema bwana, hata maski alafu uzuri maski zinapendezaga watu wanene kama Harmonize, lakini hawa wengine kama wanapuliza moto wa kuchemshia dawa ya babu wa Loliondo wanazingua. Helen Filipo amesema kwamba bwana, mwanamke mzima amekaa kwenye mitandao anawachonganisha watu. Huyu hapa mwingine anaitwa Jerry Moni amesema bwana, hili ni anguko la WCB. Balozi amesema bwana, ila Kari anaforce sana umbea, ila ameishiwa content kwa sasa. Huyu hapa mwingine anaitwa Trega Trey amesema bwana, baiskeli ni Harmonize au katengeneza yeye. Jovina Mgisha amesema bwana, kumbe wanaendesha baiskeli wote wamemuiga Korosho, ameuliza hivyo. So ni kwamba bwana, watu wamekuja wamekuwa kama vile wamekuwa confused sana na hii issue ambayo inaendelea sasa hivi ya kudai kwamba Diamond anamcopy Harmonize. Wewe una maoni gani kuhusiana na hiyo situation? Hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.